Na mtazamaji wa Bwigane TV, karibu katika viwanja vya Azam FC kuzungumza na baadhi ya wachezaji wa Azam FC. Niko na nyota Azam FC hapa, Zuberi Foba, golikipa kutoka pale Azam FC. Leo tutajua mengi zaidi kutoka kwa Zuberi Foba. Karibu mtazamaji, ungana nasi hapa, usisahau kusubscribe, comment na kulike. Zuberi, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema, mambo yanakwenda
Salama, Mungu anasaidia.
Maisha yanasemaje?
Maisha yanasonga, tunapambana.
Hongera kwa ushindi wa national team.
Na asante, hongereni pia nyinyi kwa kuja kutusupport.
Asante sana. Ulionekana msumbufu kweli kwenye benchi siku imekufuatilia. Shida ilikuwa ni nini?
Na shida kufuzu, sasa ule umati wote tusingefuzu tungewaambia nini sisi?
Unataka kuingia uwanjani ilikuwa nini pale?
Sielewi, yani basi tu kwa sababu unajua ule umati watu wote wametoka mbali pale, kwa hiyo sasa msipofuzu nyumbani alafu watu wamejaa, kwa hiyo yani kuna kitu moyoni kilikuwa kimekaa, tupate kwanza hata goli moja kwanza pressure ishuke, kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa ni muhimu, alafu yenye pressure kubwa, alafu mashabiki wengi, yani hivyo.
Ilikuwa ni pointi 3 tu, hakuna kingine.
Ilikuwa inahitajika pointi 3, hamna draw, hamna ni yani pale kutakiwa matokeo matatu, ilitakiwa tu ni pointi 3 basi. Ndio maana watu tulikuwa na pressure. Sio mimi peke yangu, wachezaji wote muona, kila mtu ndani nje, kuna time inafika hamuelewi mnafanya nini yani. Yeah.
Aise,
Ushindi wenu dhidi ya Yanga ulikuwa ni wa kibabe sana na wengi hawakutarajia. Kwa upande wako ukiwa kama ni upande wa kufanya mambo ya sawa katika upande wenu maisha ya goalkeeping. Ulikuwa na furaha gani na shauku gani katika ile mechi?
Kwanza mnajua katika ligi mnapotaka kuwa mabingwa mnabidi mumpiku mtu ambaye ni bingwa. Yaani Yanga alikuwa na nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tulivyoshinda mechi ile ni pointi 3 ambazo yeye tumempunguzia, lakini afu tukajiongezea sisi. Kwa hiyo unapotaka kuwa bingwa lazima ushindane na bingwa na umfunge bingwa. Kwa hiyo kumfunga Yanga au kufunga bingwa au kumfunga yani timu ambazo mnashindana ni furaha, kwa sababu unakuwa unampunguzia gap na wewe pia unaongeza nafasi. Yeah.
Baadhi ya watu wanasema kwamba katika Yanga na Simba ngumu sana ni kweli ni Simba, ni ngumu kuliko hiyo ni ya kweli?
Hapana. Mbona sisi kuna msimu tulikuwa tunamfunga sana Simba. Tumemfunga sana Simba na Yanga naye pia alikuwa anatufunga. Kwa hiyo mbona ilikuwa hamna maneno kama Yanga ngumu kwetu au Simba. Ni hivyo kwa sababu tunaenda uwanjani sisi tunaenda kutafuta matokeo matatu. Kwa nini wasiseme Yanga ni ngumu sana kwetu? Wanatufunga tunawafunga. Ipo hivyo, hamna timu ambayo niseme ni ngumu, yani sisi kwetu ni ngumu au ni nyepesi, hapana. Ni matokeo yanakuwa tukishafika uwanjani yametokea basi. Hayo ni maneno tu ambayo yalikuwepo huko, mashabiki wao wanaishi nayo.
Foba, katika toka umeanza maisha ya soka, ni mechi ipi haswa ambayo unaikumbuka mpaka leo?
Mechi na Yanga tunacheza Tanga, ngao ya jamii ni kwa nusu finali kwenda finali sijui, yes. Mechi ambayo yani haikuwahi kukaa kutoka kichwani kwa haraka mpaka msimu ulivyoisha. Ni mechi ambayo niliingia uwanjani kwa sababu ilikuwa ni mechi yangu ya kwanza timu kubwa, halafu mechi kubwa ambayo nilipewa nafasi, mwalimu alikuwa ananiamini, lakini nilivyokuwa uwanjani na ndani kila kitu ambacho nilikuwa nafanya nilikuwa nakosea. Nilikuwa nina pressure ambayo yani ilikuwa kubwa, kichwa changu kilikuwa kama kina vitu vingi, kwa sababu nilikuwa naingia uwanjani nasema sitaki kukosea hii mechi. Hii mechi ni kubwa, hii mechi ni ipo hivi na hivi. Kwa hiyo sasa niliingia na ile pressure ikanikuta ile mechi nimeiharibu, ambayo sasa pengine labda niseme sijui Mungu alipanga nini, labda alipanga mimi nijifunze, lakini pengine labda ile mechi ningecheza vizuri, labda nisingekuwa hapa au ningekuwa sasa hivi nipo sehemu nyingine tofauti. Lakini ndio hivyo, imeshatokea mechi, tunajifunza kutokana na makosa, ilishaisha. Nashukuru wachezaji wenzangu nilikuwa nao waliweza kunirudisha mchezoni. Nakumbuka mechi ilivyoisha asubuhi yake Dube aliniita akaongea na mimi, mambo yakaisha. Kwa hiyo lakini haikuchukua ni muda ule ule kuisahau. Ili take time, ili take time. Mpaka sasa kuna muda nikikaa na kuwaga naifikiria mechi ambayo nilicheza vibaya, kwa hiyo siwezi kuja kuisahau.
Nitakutajia mastreka hapa baadhi, utanitajia mastreka wako wawili bora zaidi ambao hata ukiwa golini kwa timu pinzani nitakawataja wanakuwa ni hatari kwako. Kwa sasa naanza na Prince Dube ambaye alikuwa Azam na sasa yupo Young Africans. Naenda na Mzize.
Kwangu mimi Prince Dube namba 1. Prince Yes, Dube ni mchezaji ambaye yani kwa sisi ambao tumecheza naye tunamjua Dube.
Why Prince?
Dube ni best striker, ni mchezaji bora sana. Ni hivyo tu kwa sababu upepo umepita sasa hivi, kwa sababu kwenye mpira sisi wachezaji situation kama hizo zinatokea. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wa mwisho kwamba kusema Dube ni Yani msimu huu ni mchezaji ambaye yani sijui niseme ni mbovu au nini, hapana, mimi nitakuwa mwisho sababu Dube namjua. Dube ni mastrika yangu namba moja, ukiniambia niondoke, mimi nitaondoka na Dube. Dube mchezaji bora sana. Namkubali, yani namkubali kwa sababu yupo fast, yani anachukua sekunde yani kichwani kukufikiria kitu ambacho anaweza wewe unataka kumfikiria lakini yeye ashakufikiria na ashakumaliza. Kwa hiyo Dube ni mchezaji bora, ni striker yangu namba moja Tanzania.
Kwa hiyo ni wakati tu ambao anapita.
Ni wakati, ni upepo ambao hata wachezaji nje kina Rashford, kina Vini, Ronaldo, wale Messi, upepo huo Mbappe. Mbappe sasa hivi ana struggle, kwa hiyo kustruggle kupo kwenye mpira. Sio position hiyo tu, position kibao. Kuna muda unaweza kuwa center back lakini watu wakawa kuelewi, goalkeeper kuna watu wakawa kuelewi. Kwa hiyo upepo upo kwenye mpira, inabidi tu mindset mtu na watu ambao yuko wanaomzunguka. Kwa hiyo mimi Dube namba moja kwangu.
Yupi bora Dickson Job, tukienda na Ibrahim Bacca, tunakuja na Fuentes Mendoza, Simba pale kuna Che Malone.
Nipe wote mimi nicheze nao, naondoka nao. Wote umenitajia, yani wachezaji wangu bora.
Okay.
Wote wachezaji wangu bora, mimi na Fontes na Fuentes Mendoza naondoka naye.
Fuentes Mendoza.
Ibrahim Bacca, yani sisi Bacca tunamtania ni mchezaji wa level ya Manchester United. Ibrahim Bacca. Bacca ni mpambanaji. Bacca ni askari.
Kwa hiyo mnapokutana na Young Africans huwa mnamtazamia vipi Bacca?
Tunajua, yani tunajua kabisa sehemu ile kwa sababu unapokaa Bacca, anapokaa Bakari au anapokaa Bacca na Diki, anajua sasa ni huu ukuta kuupita inahitajika kazi kubwa sana.
Mechi ya mwisho ile ambayo mmekutana na Young Africans baada anapewa kadi nyekundu Bacca, mkasema sasa lango limefunguka.
Mimi wa kwanza kufurahi. Yaani nitamani na Diki naye asingekuwepo. Mimi wa kwanza kufurahi yani pa.
Ulipomuona Diki naye ukasema bado shughuli.
Kwanza nilivyomuona Diki wamemleta huku kulia, alafu nikasema tushaharibu mipango kwa sababu pale ishachanganyikiwa, kwa sababu Bacca ni mtu ambaye ana moyo wa kujitolea. Yeye ana sehemu yote anaingia, yani yeye yuko anajisacrifice, yani mimi bana najitoa hapa. Kwa hiyo mtu wa hivyo inakuwa ni mgumu sana kumpiku.
Haya, tuondoke na Aishi Manula, Diarra, Mustafa.
Au nimweke mmoja, mimi nawapa kila mtu 30 30 zake dakika 90.
Sasa mimi nataka
Yaani kwenye dakika 90 nampa kila mtu 30 zake.
unaanza na nani?
Naanza na Aishi, nampa Mustafa, nampa Diarra. Kila mtu 30 zake. Uwezo wote unalinga uko hivi mmoja. Ni vitu vidogo vidogo. Unajua Tanzania makipa wengi wanalingana. Basi kuna vitu ambavyo yani tuseme Diarra ana uchangamfu ambao makipa wengi hawana. Umeshaona ana experience fulani ambayo makipa wengi hawana. Ukija kwa Aishi naye ana vitu vyake ambavyo yani ana save zake ambazo wengine watu hawana. Hivyo hivyo Mustafa. Mustafa mimi naweza nikamuita yani namuitaga jini. Yani kuna kitu anaweza kafanya hata mazoezini. Yani unaweza kusema goli, yeye kwake hapana, sio goli. Nashangaa, namuuliza huyu anafanyaga mazoezi gani? Yani kuna kitu gani anafanya labda ambao sisi hatufanyi. Yani hivyo Mustafa mimi kwa sababu nimeshafanya mazoezi, nishamuona, nishafanya. Wengine naona kwenye mechi ya Diarra nimeona kwenye mechi, sijawahi kufanya naye mazoezi, lakini kwenye mechi naye kuna kitu anaonyesha ambacho ni kikubwa. Aishi nishamuona mazoezini, anafanya mazoezi, nishafanya naye mazoezi. Kwa hiyo Aishi ni yani Aishi mimi anafanya mazoezi. Kuna muda nilikuwa natamani muda wa mazoezi ufike, nikafanya mazoezi nimuone Aishi anafanya mazoezi. Ana kitu tofauti na sisi wengine. Mustafa na hivyo hivyo mazoezini, lakini Diarra kwenye mechi nampa good. Sijai kumuona mazoezini.
Foba, wanasema mara nyingi jicho kubwa katika uwanja huwa ni goalkeeper out of coach. Kipi ambacho huwa mara nyingi vinakuwa vinakukwaza ama vinapata hasira kati wachezaji wako wakiwa na hawaendi sawa katika uwanjani?
Cha kwanza kwenye ukabaji. Yaani uzembe katika kwenye maki. Unajua unaambiwa ukitaka kushinda ubingwa unabidi uwe na defense line strong. Kwa hiyo defense line unapokuwa golini alafu inakuwa haipo strong, yani kuna vitu inafanya inakila, kwa sababu ni muda wowote ambao wewe unaweza ukaenda kufuata mpira kwenye nyavu, muda wowote utaruhusu goli. Kwa hiyo mi defense inapokuwa, kwa sababu uwanjani sometimes tuna kwenye dressing tunaweza mpaka kupigana kwa sababu ya kugombana kutokana na hasira zile mtu kitu alichokifanya uwanjani. Kwa hiyo defense line ni sehemu ambayo yani ndo silaha ya timu. Licha ya kufunga, yani bora mtu ukatoa draw, yani bila bila striker akashindwa kufunga, lakini striker akashindwa kufunga alafu karuhusu goli, inakuwa tena haina maana.
Foba, umedumu Azam FC kwa muda mrefu, uko kwenye academy, lakini pia wamepita makocha wengi, wamepita kina Razak Kwa magolikipa wengi kama hao wa kigeni ninyi kama magolikipa wazawa unawaongezea kitu gani ama ni challenge kwenu kwa kiasi gani?
Challenge ipo, najua anapokuja kipa kutoka nje ya nchi, yani anapokuja mtu yote nje ya nchi, cha kwanza ni anapewa kipaumbele kwa sababu ashakuwa professional. Ni lazima acheze kwa sababu watu wamemsajili kwa hela nyingi au wamemtoa timu moja ni kubwa. Kwa hiyo challenge ipo, inabidi wewe ufanye kitu ambacho hata yeye akikaa anajua nikiteleza kuna mtu mimi atanitikisa nyuma, yupo speed. Kwa hiyo unapokuwa wewe unasema ah, yupo fulani bwana atacheza au nini, kwa hiyo yeye anakuwa ana relax. Ila kuhusu kujifunza, kusema kweli ni nimejifunza vingi sana kupitia na makipa professional wanaotoka nje ya nchi. Nimejifunza vingi sana. Ni kila mtu anakuja na type yake ya uchezaji, na kila mtu ukichukua kidogo, ukichukua kidogo, ukivijaza unakuwa best. Kwa hiyo makipa wengi ambao wamekuja hapa nimejifunza vingi, na wengine yani wanazidi kila siku zinazozidi kwenda, Ali Amada, Mustafa wanazidi kunipa vitu, fanya hivi, ukifanya hichi unakuwa hivi, ukifanya hichi unafanya hivi, hichi ukikiacha. Kwa hiyo nashukuru nimekutana na watu ambao nje ya ushindani wa namba kwangu ni mablaza ambao yani mimi nawapenda na wao wananipenda, kwa hiyo wananipa vitu ambavyo wanavyo.
National team qualify.
Ghana keep quiet. Ghana keep quiet. 3 point.
Ghana.
3 point.
Okay, sawa. Unazungumza nini sasa na mashabiki wa Azam FC? Na Taifa Stars pia tumefuzu.
Kwanza mashabiki wa Taifa Stars tunawashukuru. Tunawashukuru maana kwa sababu full house ile na ile pressure waliopiga pale kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90.
Full house.
Wewe mwenyewe mchezaji kwa unaenda yani vile vitu zamani tulivizoea Uarabuni. Watu wakini nasema ah, Uarabuni wanajaza uwanja wanapiga kelele kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Inampa mtu pressure yeye, lakini sisi tumeweza, tumefanya hivyo. Ukiangalia ni kuna muda mpaka wale Guinea kawa tena mpira hawautaki. Yaani wakiupata dakika 2 unapotea, ukipata ni wanapigwa pressure ambayo yani sisi tukipiga pasi 4 5 kelele ujukwani, kwa hiyo inazidi kuwachanganya wao. Ya, kwa hiyo kusema kweli yani nawashukuru. Nawashukuru sana vitu hivyo, kitu hicho ambacho mimi sikuwahi kutarajia nikutana nacho kwenye yani nikikaa uwanjani yani mchezo unanihusu alafu nione kile kitu sijawahi kukiona. Labda tulicheza kucheza mechi ya Azam hapa na Waarabu, tulikuwa tunatakiwa tufuzu, tunakumbuka ilikuwa ni na timu moja kutoka Libya ya na Al Akhdar. Uwanja ulijaa kitu, lakini ule uwanja ni mdogo, sio kama Taifa. Ya Taifa ni mkubwa, alafu ilipigwa sana kelele 60,000, alafu mchana vile, alafu ilikuwa ni siku ya kazi. Alafu watu walijaa, jua lilikuwa kali. Nakumbuka mimi nafanya warm up, jua kali, lakini watu wamekaa, wengine wamevua shati. Sasa kitu ambacho nilikuwa nawaza nasema wale kule walivua mashati, tukifungwa wale ndio wanakuwa wana hasira, wanaweza kukupiga jiwe hata yani usijue limetokea wapi.
Wanakuwaga na makopo ya maji.
Wana hasira sana kwa sababu lile jua wewe mwenyewe ukikaa dakika hapa tuna sweat, yani joto, lakini lile jua mtu kakaa anapiga kelele, anaungua na jua, kavua shati, kaacha labda kazi au kaacha nini, lakini kaja kukusupport. Inabidi ujitolee asilimia, kuna kitu inabidi uwe nacho kwenye moyo, useme bana, ili kwa ajili ya yule pale, hichi ni kwa ajili ya kile pale. Kwa hiyo tunashukuru tumefuzu, wao wenyewe wamefurahi. Yale ya nyuma yote kufungwa na Kongo tufanye amesahau, kikubwa ambacho tulikuwa tunakitafuta tumekipata. Kwa hiyo nawashukuru na nasema waendelee kutusupport, wasiwe na yale maneno yani ya uchochezi au nini, kwa sababu
Taifa Stars haishindi nyumbani.
hakuna timu ya taifa nyingine ambayo wanaweza wakajivunia hii ndio timu yetu ya taifa zaidi ya hii. Timu ya taifa ndio hii, wachezaji ndio hao hao ambao wao ambao wanaitwa ndio hao. Hakuna mwingine. Hii timu hawezi kuja kucheza Diarra, hii timu hawezi kuja kucheza Jibrili, hii timu hawezi kuja kucheza sijui Mavamba. Hii timu tunacheza sisi wa Tanzania. Kwa hiyo hii ndio timu yetu ya Tanzania, tuisupport. Inapotokea kulose, timu nyingi zina lose na zina wachezaji wakubwa. Ghana wale pale wana wachezaji wanacheza English Premier zaidi ya 6, zaidi ya 5. Sisi hatuna, tuna professional watatu tu ndio wamekuja kwenye timu yetu, wote wachezaji wa ndani. Kwa hiyo timu ndio hii, ndio hawa tunapambana hivyo hivyo. Tunachoenda kukitoa uwanjani ndio hicho.
Ni historia kubwa sana kumfunga Guinea nje ndani. Hata Kongo ameshindwa kumfunga nje ndani.
Kubwa sana, kubwa sana. Guinea ni taifa ambalo mtu yote mtajia kwenda, unaenda kucheza na Guinea, wewe mwenyewe lazima uwe ni ukisikia na majina unaweza. Kuna mchezaji kacheza UEFA pale, striker kacheza UEFA, katoka kucheza na Real Madrid, kaja kucheza juzi kakutana na Ibra Bacca, kakutana na Dickson Job. Yaani timu ambayo ni kubwa, Guinea ni timu kubwa. Ya mashindano ya AFCON kwao sio kitu kidogo. Yaani sio kitu tena cha kusema wanapiga pressure kwenda kuqualify kama sisi hapa. Wale walikuwa washazoea, yaani sisi tunaenda tuna qualify. Wao walikuwa wanawaza kucheza finali AFCON huko au World Cup kufuzu basi, lakini sio AFCON. Lakini sisi tumemfunga nje ndani.
Kwa kweli tumejitolea, tumepambana, nashukuru Mungu katusaidia, kaona tulichokuwa tunakitafuta, ametupatia. Kwa hiyo nilikuwa naomba mashabiki watusupport mpaka itakapofika AFCON. Tunatarajia kufanya mazuri sana AFCON kwa sababu tunataka kuweka rekodi nyingine tena ya kufika mpaka group stage, mpaka robo finali au nane bora zile. Mungu atasaidia inshallah, waendelee kutusapoti. Sisi timu yao hii ndio timu yao ya taifa, hakuna timu ya taifa nyingine.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Bwigane TV, na huyu ni mchezaji wa Azam FC Zuberi Foba. Tumezungumza habari za kimichezo ndani ya Azam FC, lakini pia katika national team, kati ya watu ambao wamefurahi na yeye ni mmoja wapo kati ya waliofurahi kufuzu mashindano ya AFCON. Bwana, hii ni Bwigane TV, langu jina Cosma Constantino CEO. Hakikisha unadondosha comment hapo na kusubscribe. Karibu.